Tumeanza nani, Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, mzee wetu wa kutafuta amani.
Si tunajuana? Si tulikuwa hapa hapa wakati nilipeleka watu 5,000 kwa Deputy President, tukasimama hapa na hii Your Excellency, hii watu ni wazuri. Mimi nilifika hapa siku hiyo nikapewa mlisiki na nikapewa ya kubeba. You are very generous. Mungu awabariki sana. Lakini mimi ningeomba hii mambo ya mtu mnataja taja wachaneni naye. Mnaleta mtu jina ambaye hako. Mtu kama hakuna mnatajia nini? Hiyo ni kama mtu unajua hata akiingia kwa bibi yako hakuna kitu. Hakuna kitu iko hapo. Si mnajua? Hii hakuna kitu. Hii mtu kisafika ile kitu inaitwa menopause. Unajua menopause? Politically, if the bed is finished. Sasa mnasumbua watu na ndume ambaye hawezi fanya kitu ya nini? Tumwachane na hiyo maneno. Si tuzungumze mambo ya maendeleo? Mambo ya maendeleo. Kwa sababu hiyo ndio kitu ya muhimu. Na mnajua hapa tuko na general yetu ya Mau Mau. Si mnajua namna hiyo? Na mimi mnafikiri niko wapi? Si niko hapo hapo. Sasa hiyo mtu siku ile alikuwa na nguvu kidogo, nilifukuza na kumi nikiwa peke yangu. Si mnajua namna hiyo? Na rafiki yake huyo akaniweka ndani Pangani 6, si ndio? Mimi nimeenda safari mrefu sana. Lakini mimi nasikia mkizungumza zungumza, oh, Ngunjiri iko wapi? Ngunjiri amesahaulika. Nani apewa nisahaulika? Mimi sitaki juu huko, nataka hapa chini ya kukata na msumeno. Si ndio namna hiyo? Hapana, enda juu kwa miti watu yote, watu wengine nakaa wapi? Na mimi napasua, mnaona tu miti nafanya kwap kwap, hiyo nakwisha nini? Nakwisha maana namna hiyo. Na hii watu wananichunga. Rais wetu ananichunga na ananijua na ananipenda. General wetu wa Mau Mau ananijua na ananipenda. Koti moja naye hapa ni nyumbani. Na kama unatafutia mkubwa wetu kashamba, lazima na mimi hapo kidogo kwa kando, tafutia mimi nikae hapo kidogo. Sasa namna hiyo ili tufanye kazi. Ama hamunipendi? Mnapenda hiyo? Nikuje hapa. Mimi tahama haki ya Mungu, tahama na kumi nikuje hapa. Nikae na nyinyi. Hii kijana yetu naitwa Balala huyu. Asante sana. Thank you Your Excellency kwa kuchagua kijana ambaye unajua hatuna ukabila. Sisi iko ukabila kweli? Hakuna ukabila. Kutuwekea huyu kijana atasaidia sisi. Iko mtu mmoja ya UDM huko ya Azimio analukaluka na wanafanana na huyu. Sasa vile wameambiwa na kubwa, tunangoja kwa runinga. Tunataka kama media mko hapa, weka hiyo mtu ya Nairobi hiyo naitwa Secretary General na mweke kijana yetu. Muone moto ikiwaka. Si namna hiyo? Muone moto ikifanya nini? Ikiwaka. Wewe General, wewe pumzika, tuko na wewe, kazi tunafanya pamoja na msijali na munipe maombi. Jumatatu mimi iko kwa interview. Ili nipate kama madaraka kidogo. Si ndio? Mtaombea mimi? Mtaombea mimi? Ni wangapi wanataka nipate madaraka? Wachukue mkono juu. Basi, Your Excellency, hao wamepitisha, hakuna kupingwa tena. Hiyo mambo inaisha.
Asante. Haya, tuko na waziri wetu wa zamani, kiongozi wetu Waziri Richard Echesa.
Aya. Uasin Gishu hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Basi naibu wa rais, mimi nataka kwanza nichukue fursa hii kukushukuru kwa kunileta hapa Uasin Gishu. Ndugu zangu wa Uasin Gishu, vile naibu wa rais amesema, vile hawa watu walitutesa, nyinyi mnajua mimi niliteswa sana jameni. Si nyinyi mnajua? Wakachukua magari yangu wakafungia DCI. Wakafunga akaunti zangu zote, wakanifuta kazi. Nikawauliza makosa ni nini? Walisema kweli. Naibu wa rais, mimi nataka nichukue fursa hii nikuambie na nikushukuru sana. Hii chama ya UDA, mimi nilikuwa nahangaishwa peke yangu pale Kakamega. Lakini nashukuru yule Mungu ambaye aliingia ndani yenu na mkaona ya kwamba huyu Rashid nafaa tumuongeze nguvu, mkachukua ndugu yangu Malala mkanipatia kama Secretary General wa chama. Na mimi naibu wa rais nataka nikuhakikishie kuanzia leo, Malala akiwa Secretary General wa UDA na mimi nikiwa hapo nyuma. Kweli hawa majamaa wanatoboa kweli? Mimi nataka niombe wale wenzetu partners wetu ambao wamekuja kutusaidia tukatengeneza serikali. Mimi leo si mjumbe kwa sababu wakati tuliingia mambo ya kuweka vyama pamoja tulikuwa na mtu ya ANC hapo, mtu ya Ford Kenya hapo, mimi UDA hapo. Sasa tukagawana kura, mtu ya ODM akapita hapo katikati. Sisi tunaomba kwa heshima, chama yetu ya serikali ni UDA. Wale wengine wote walikuja kutusaidia kutengeneza serikali, tunawaomba wafunge hiyo vyama yao, wakuje waingie UDA, tukuwe na chama moja ya kitaifa, tujenge serikali yetu. Si ni kweli jameni? Na Your Excellency yule atakataa, tafadhali wewe huwezi kuja kunyonyea serikali yetu hapa na tena wewe unataka kupinga sisi na chama yako, ama namna gani jameni? Kwa hivyo naibu wa rais, ndugu yangu koti moja, hata wewe pia ukuwe muungwana. Nyinyi mko na namba moja iko hapa. Tena namba 2 tena muweke hapa bwana. Si mtuachie hapa Mumias hapa Western jameni. Hey, na hiyo seo umesema utanunua shamba. Mimi niko nayo tayari. Ni kufika tu na kuweka material basi. Kwa hivyo jameni Uasin Gishu, mimi nataka niambie wale watu ambao wanatuteta na maandamano. They should prepare to be in the opposition for the next 20 years. Kwa sababu ndugu yetu William Ruto anapiga yake 10, tukimaliza Riggy G anachukua yake 10, alafu basi wajipange huko mbele. Sina mnayo jameni. Asanteni sana na Mungu awabariki tena.
Tuko na mheshimiwa wetu, mzee wetu, nominated MP kutoka hapa Eldoret, Joseph Wainaina, pigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunashukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na watu ambao umekuja na hawa hapa, sababu umekubali kuja hapa upande wa showground na tukakuomba upitie hapa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hapa unaona hapa ndio tunafanyianga siasa yetu ya kaunti hii ya Uasin Gishu, inaitwa Silver Line hapa. Na ningeomba Naibu wa Rais, sababu wewe ndio utakuwa ukiangalia sisi hapa, na tulisema hii serikali ni ya bottom up, chini kwenda juu. Wakati tunapeana kazi, tafadhali ukumbuke hii watu ya Silver Line, mtu mmoja hapa tafadhali. Wakati tunapeana kazi kidogo, hata hii ya board, tuchague wa mama ya sokoni mmoja pale, wananisumbua sana. Alafu niseme Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi ninashangaa wakati tunaona serikali ambayo tunataka kutengeneza ndio iwe na pesa, sababu tulikuta hii serikali tulichukua haikukuwa na pesa. Wengine wamechukua nafasi hiyo kwenda kupiga sisi. Kila siku wako kwa siasa. Na naibu wa rais, sababu nyinyi ni watu ya kazi, mkiwa na rais mtupe nafasi tungangana na hii mtu anaitwa Raila, ametusumbua kila siku. Leo asubuhi, na mimi nataka kuambia watu ya media, waambie mzee anaitwa Mr. Kioni awachane na sisi. Leo alikuwa kwa TV akisema vile wataandamana kwenda State House. Hatuwezi kukubali hayo. Na mimi naambia wewe Mheshimiwa Naibu wa Rais, mkiwa na rais, ukiona ile nguru ile tunaitanga Kope, mzee Kope akiwa hapa juu, iko mtu amewekelea yeye hapa juu. Hawa hawako peke yao tafadhali. Na mimi najua ni rais ambaye alistaafu ndio anasaidia hiyo watu. Tafadhali hatutakubali hiyo maneno. Wile Mheshimiwa Raila hana pesa ya kufanya hivyo. Hana kabisa. Na tukinyamaza watakuja kwetu tafadhalini. Tupe nafasi, tupange. Na hapa hata ingia hapa kaunti yetu ya Uasin Gishu kama siku ile aliingia hapa. Kwa hivyo naibu wa rais, wakati mnafanya kazi huko, na sisi mtengenezee sisi maneno yetu na hiyo watu ya Azimio. Asante sana Mheshimiwa Rais, na ukuje siku nyingine.
Haya, sasa tuko na katibu mkuu wa chama chetu cha UDA, Senator Cleo Malala.